Niwashukuru waandaaji wote ambao kwa kweli muda wote watendaji wangu wakisimamiwa na mratibu pamoja na mkurugenzi kwa kuona kwamba umuhimu wa kufanya shughuli hii pia kwa upande wa Pemba, ambayo muda mrefu nilikuwa nasisitiza kwamba haya masuala ya majukwaa tuyaanze, tuyaanzishe, tuyamalize ili tujue tunafanya nini kama wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Sisi wizara tumepewa hili ni agizo, tunatakiwa tulifanyie kazi. Ufanyaji wetu wa kazi tulianza kwa upande wa Unguja. Hawa maafisa walikuwa hawalali asubuhi, mchana, jioni. Kwa kweli lazima niseme nawashukuru sana, wakishirikiana na vikosi kazi vya Unguja, waratibu, lakini watendaji katika ngazi ya shehia pamoja na wakuu wa mikoa ambao mkoa ambao tulioanzia kwa kweli umefanya kazi nzuri sana. Kazi si ndogo ya kuondoka na kwenda field katika maeneo tofauti, lakini lazima niseme natoa shukrani zangu za dhati. Lakini kwa kuona umuhimu wa majukwaa haya, leo tumekutana pamoja, lakini kwa umuhimu wa masuala haya mkaona mtuunge mkono, kwa kweli tunashukuru. Kwa kweli majukwaa ya wanawake kiuchumi ni muda mrefu ambayo wizara yetu tunatakiwa tuwafanyie kazi. Ni muda mrefu, lakini pia tunaweza kusema kwamba ni muda mfupi kutokana na utendaji ulivyo. Wizara ilianza kusoma kwa wenzetu wa bara wanafanya nini kuhusu haya majukwaa, kwa sababu kwetu sisi ilikuwa ni kitu kigeni. Majukwaa yapo ya kila aina, lakini haya ya kiuchumi wenzetu wa bara wanafanya nini? Timu ndogo tu ilikwenda ikaweza kupata ile study at least kujua nini kilichokuwepo. Tukashiriki wengine katika shughuli mbalimbali za majukwaa kuona wenzetu wanafanya nini, ili tukija Zanzibar, Unguja na Pemba, tukija kuanzisha kitu hichi, basi pale ambapo pana changamoto sisi tuweze kutafuta njia nyingine ya kuweza kutatua zile changamoto, na haziwezi kukosekana katika uanzishaji na utekelezaji wa jambo lolote. Na nashukuru tumetengeneza mwongozo, tumetafuta mratibu, Bi Salma yupo hapa, amekuwa mratibu wetu. Kwa hiyo yote hizo ni hatua ambazo tumepitia kutengeneza document ambayo wengi mlikuwa labda hamuitambui, baadaye mkaanza kuiona kwamba hii document ikoje. Kwa hiyo ni kazi ambayo haikutoka tu from nowhere, watu walikuwa wamekaa wametafakari. Tumepitia katika ngazi tofauti za wizara na tumepata miongozo mizuri kutoka kwa viongozi wetu, Mheshimiwa Waziri wetu pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri mpaka hapa tulipofika. Nasisitiza kwamba hapa tumeitana kujengana uwezo, angalau tujue hayo majukwaa ni nini na tunatakiwa majukwaa haya tuyasimamie vipi yaweze kujitegemea. Ndio maana mmetoka katika ngazi tofauti na majukwaa yetu yanaanzia ngazi ya shehia, wilaya. Kwa hiyo yote hii kuonyesha kwamba kila mkoa utakapofanya vizuri katika kusimamia majukwaa yake, basi huo mkoa tuna imani na huo mkoa utaenda vizuri kwa wananchi wake na wanawake wataweza kujiinua kiuchumi. Kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana kupitia haya majukwaa haya. Kwa hiyo tunaweza tukaona kitu ambacho mbona majukwaa tu yapo yapo, lakini haya yanakusudiwa kuwainua wanawake kiuchumi, wanawake waweze kujitambua, waweze na wao kujisemea yale ambayo inawezekana wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo tunashughulika na masuala ya wanawake, wanaume na watoto na mambo mengine kama hayo, wazee, tutashindwa kuyapata, lakini na imani kuna vitu vingi ambavyo vitajitokeza kupitia majukwaa yetu. Basi tuhakikishe kwamba sisi vikosi kazi tuna kazi ya kufanya ili kuona kwamba tunasimamia masheha, waratibu na wote ambao wanahusika katika masuala haya, kwamba tunasimamia uanzishwaji lakini uendeshwaji wa majukwaa. Kwa hiyo nyinyi ndio mtatusaidia, kwa sababu mtu anayepotoka katika eneo lake ndio anajua kuna nini. Kwa hiyo nyinyi ndio mtatuongoza kupitia maafisa wangu hawa, wakuu hawa, ili kuona kazi zinafanyika vizuri. Lakini pia muweze kuwashika mkono, miasimamie majukwaa yaweze kufanya kazi vizuri. Mwenyewe Mheshimiwa Waziri na uongozi wa wizara walipita pamoja na maafisa wetu, wakaenda kuzungumza nao. Kwa kweli wametupokea kwa mikono miwili. Na ili jambo haliko Zanzibar, Yaani Unguja na Pemba, ni la Tanzania nzima. Yana mafanikio makubwa, yana machangamoto, lakini anapata fursa. Na kila baada ya muda wanakuwa wanakutanishwa wale ili kuona jukwaa gani linafanya kazi vizuri. Unguja tushaanza, nashukuru sana upande wa kaskazini walisema kwamba kikao kilichopita niliwapa asilimia 45. Leo nakupeni asilimia 50, maanake bado ni asilimia 50. Tano kidogo mwalimu anaizidisha, ukiwapa 100 watajipweteka, au sio? Kwa hiyo nakupeni asilimia 50, nataka hii 50 imalize kabisa kwa sababu bado ndio tumeanza. Kwa hiyo kaskazini wameanza vizuri, nawashukuru sana. So lazima mpate asilimia 100. 100 hatuwezi kupata moja kwa moja, lakini at least tufike pa kufika, na imani kwa kasi ambayo walikuwa nayo wenzangu, kwa kweli wanaenda na kasi nzuri. Kwa majukwaa tumeanzisha Pemba na tumefanikiwa kwa asilimia kubwa. Nimefungua rasmi mafunzo yetu haya ya vikosi kazi, waratibu pamoja na watendaji.
Kwa jina naitwa Filipo Joseph Ntonda na mwakilisha katibu tawala mkoa wa Kaskazini Pemba. Tupo hapa kwa ajili ya mafunzo ya uanzishwaji wa jukwaa la kuwawezesha wanawake kiuchumi. Sisi kama maafisa ngazi ya mkoa tunapata mafunzo kuunda haya majukwaa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kupitia katika vikundi vya ushirika ambavyo vimepata usajili na visivyopata usajili katika shehia zetu zote katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Na jukumu letu sasa kufikisha elimu hii kwa wananchi, kwa masheha, na masheha waweze kuwahamasisha wananchi katika shehia zao waweze kuliona suala hili na mwitikio mkubwa katika kufika na kutekeleza, kwanza kuunda majukwaa katika kupata mitaji, lakini katika kujiendeleza na kuhudumia familia zao. Tunajua akiwezeshwa mama, imewezesha familia nzima. Kwa pamoja wamekuja na jambo hili kwa kutaka kuwakomboa wananchi kuondokana na hali duni ya kimaisha. Hivyo kama serikali sisi ya mkoa wa Kaskazini Pemba tunapongeza marais wote wawili, Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Kwa majina anaitwa Mafunda Said Ali, ni mratibu tawala za mikoa, serikali za mitaa kutoka Ofisi ya Rais tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ. Tumekuja hapa kupokea mafunzo yanayohusiana na uwezeshaji wanawake kiuchumi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Yanalenga zaidi kutupa majukumu kamati kupita katika shehia zetu na kuwasaidia wale wajasiriamali ili kuwaendeleza kiuchumi, na yote ni kwa sababu tunataka watu wote wawe wanafikiwa na zile huduma za kiserikali kwa kuwapa elimu mbalimbali zitakazowasaidia katika ujasiriamali wao. Lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni kuwanyanyua kiuchumi, manake ni kuwapa zile njia ambazo wanaweza kuzifikia katika kujinyanyua kiuchumi. Kweli Mama Samia amefanya jambo kubwa sana kwa wananchi wake, na tunamshukuru sana kwa kulileta hili kwetu, kwamba kwa mashirikiano makubwa tunamwambia amefanya kazi nzuri, lakini pia Dr. Mwinyi kwa hatua kubwa ameweza kuwafikia wananchi katika hatua ya kiuchumi. Hizi ni fursa ambazo zimekuja kutoka kwa marais wetu na lengo lao ni kutunyanyua. Kwa hiyo tuwe tayari kulipokea na kulifanyia kazi.